Msimu kipindi unaanza, tulikuja na slogan yetu ya ubaya ubwela. Tuliwaambia muangalie hii slogan tunakuja nayo hii. Hii ukiweka mguu tunaweka mguu, ukiweka mkono tunaweka mkono, ukiroga tunaoga. Ushaelewa? Yaani sasa hivi hatuwapi nafasi, hatuwapi kwa sababu haya wanayoyafanya sio mageni, ni mageni kwa sababu tumechukua maamuzi, lakini wameshazoea kufanya haya, wanayafanyaga kila siku.
Nafasi.
Utashtukia wapo uwanjani hujui wamepita wapi. Tatizo ni kanuni zilizowekwa. Huwezi kuweka kanuni ya kumlipisha faini shilingi milioni 1.
Sawa.
Right, wangeweka kanuni kwamba ukifanya upuuzi kama hao waliofanya huo upuuzi unanyang'anywa pointi 15. Hamna mpuuzi ambaye angekuwa anachezea ile
Unadhani kwa nini uongozi wa Simba usingekubali ucheze mechi alafu kisha taratibu zingine zifuate?
Tungetozwa fine.
Tunajua kwamba faini ambayo wangetozwa ni faini kiasi gani?
Milioni moja, milioni moja.
Ni milioni 1. Ni upuuzi huo, ni upuuzi. Mtu ambaye anaingia hasara ni klabu, anayetoza faini sio klabu inaenda kufaidika na hiyo hela. Klabu inatakiwa ifaidike na point. Umefanya upuuzi, unyang'anywe point, full stop.
By the way, bodi ya ligi imetangaza rasmi kwamba mchezo hautokuwepo mpaka pale watakapotoa taarifa nyingine.
Sio bodi ya ligi imetangaza, sisi ndo tumetangaza, hatushiriki mambo
No, na bodi ya ligi hawa wametoa taarifa rasmi kwamba mchezo hautakuwepo. Wewe ujumbe wako ni upi kwa bodi ya ligi pamoja wana Simba na wapinzani wenu?
Mimi nipende kusema kwamba mimi kwanza naishukuru klabu yangu kwa sababu sisi tunataka mpira uchezwe kwa kufuata kanuni,
Wamefanya maamuzi sahihi.
tena 100%. Mpira uchezwe kwa kufuata kanuni ambazo zimetungwa na zikapitishwa na hivi hivi vilabu. Sio kwamba bodi ya ligi walikaa wakajifungia chumbani wakatunga zile kanuni.
Hivi hizi kanuni ni za Simba na Yanga.
Kanuni zimetungwa kwa kushirikiana na hivi vilabu. Ushaelewa? Sasa imagine mtu anatoka alikotoka huko anakuja kufanya mazoezi ya mwisho ambayo kiukweli kikanuni anaruhusiwa, unakuja kumzuia. Maana yake ni nini? Kwamba utegemee kwamba huyu ni watu mrudishe alafu tuje tupigwe faini milioni 1. Walikuwa wametega nini humo ndani ambacho walikuwa hataki wenzao waende humo ndani kukigundua?
Sawa.
Lakini kwa nini mwaze kwamba kuna vitu wametega?
Ni ubaya ubwela huo.
Mtangazaji, umesikia ushauri wa bure
Shukrani sana.
Ubaya ubwela unagundua kila mbinu kaka.
serikali, ushauri wa bure kwa serikali. Naomba kwa sasa uwanja si wa serikali, si wa Bunju wala si wa Jangwani.
Jangwani kuna uwanja.
Tulia, naongea mimi ninayeongoza ligi yangu. Nasema hivi, uwanja saizi inapofikia hizi mechi, hamna komando, hamna nani, hamna mgambo wala hamna twa kiduku. Uwanja saizi ulindwe na askari tu, hamna komando wa Simba na Yanga kulinda uwanja. Ndo matatizo yake leo ndo kama haya, wasababisha hasara kubwa sisi.
Na shukrani sana.
Asante.